Atakumbukwa pia sio tu kwa kuiwezesha Kongwa kutoa kiongozi mkuu wa muhimili, bali pia kupambania maendeleo ya watu wake. Si ajabu ndio maana alipokwenda kuomba ridhaa kwa mara nyingine, Wanakongwa walimpa ridhaa yake. Kumekuwa na maendeleo makubwa sana. Mwaka 2000 kulikuwa na shule za msingi 50 na sasa zipo 131 ndani ya jimbo la Kongwa. Shule za sekondari zilikuwa 3 na sasa zipo 45. Vituo vya afya vilikuwa vitatu tu na sasa vipo 10. Zahanati zilikuwa 12, sasa zipo 56. Na umeme ulikuwa kwenye vijiji 10 tu, sasa vijiji vyote vimefikiwa na miundombinu ya umeme. Maendeleo haya yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na msukumo wake na namna alivyopambania Kongwa. Nakumbuka wakati nikiwa makamu wa rais, wanafanya ziara ndani ya mkoa wa Dodoma na nilisimama Kongwa. Moja katika mambo aliyoomba, alisema umeme Kongwa hauna uhakika. Akaomba substation na tulimjengea substation na sasa Kongwa ina umeme wa uhakika. Jambo la faraja kwamba wakati yupo nasi alipata heshima ya kuwekewa alama kubwa itakayoendelea kuwepo hapa Dodoma, nayo ni soko kuu la Job Ndugai. Pamoja na hilo, alitamani sana kuweka alama nyingine ya kuutangaza mchango wa wilaya ya Kongwa katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Kongwa iendelezwe kama sehemu ya utalii wa kihistoria. Tamani kujengwa makumbusho ya taifa na programu ya urithi wa ukombozi wa Afrika, maono ambayo ni vyema yakafanyiwa kazi ili mchango wa Kongwa kwenye ukombozi wa kusini mwa Afrika utambulike vizuri zaidi. Kwa wale wenye sekta zinazohusika katika kumwenzi ndugu yetu huyu, hilo naomba lifanyiwe kazi. Ndugu zangu, kuhitimisha, niseme kuwa kwa ujumla serikali itaendelea kuenzi mchango mkubwa aliotoa hayati Job Ndugai kwa taifa letu katika nyanja mbalimbali.